Mtoto chini ya miaka 5 tunamsomeshaje sex education? Tuko katika malezi ya kijinsia sasa hivi. Mtoto kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5. Unafikisha miaka 3, 4 mpaka 5. Mtoto anapoanza kuongea katika miaka hiyo miwili mingapi, anaanza kuuliza maswali mengi sana. Sisi huwa tunapuuza maswali, tunaona maswali ya mtoto, lakini muhimu sana. Sawa, eh? Usimkatishe tamaa, bali mhamasishe na mjibu. Mfano maswali yanayoulizwa sana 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 na watoto wetu, na nyinyi mnayajua mengi. Labda anamuuliza, anaweza kuuliza yeye mama, mbona wewe una kifua kikubwa kuliko baba? Mbona wewe una kifua kikubwa kuliko baba? Sawa, unaweza kukimbia, tamaza shetani mkubwa. Maswali gani hayo unauliza? Naona kama nimekosea. Hajui, lakini kosa lake haelewi. Yeye anafananisha nyinyi ndio picha picha zilizoko mbele yake pale. Kile kimwangalia mama anaona kajazia baba ana kitu. Tamjibu nini? Mama mmoja ajitolea. Hamjawahi kuuliza maswali haya? Chukulia sasa hivi ndio umeulizwa. Unashindwa kujibu. Sababu kwa nini wewe una ndevu mama hana ndevu? Anakuja anazishika shika ndevu. Mbona mama hana? Umeona? Unapotezea potezea pale, hampi jibu la uhakika. Lakini hii ndio sex education, naanzia pale. Aelewe tofauti kati ya jinsia. Na katika kumjibu swali lingine akasema, mama mimi nimetoka wapi? Sasa nimekununua dukani. Shortcut tu yani, anaona kama kamaliza kweli. Sasa anajua watoto wetu wananunuliwa wapi? Madukani. Hajui masuala yote ya ujauzito, hajui masuala ya nini. Sema mbona elimu kubwa hii, mtoto mdogo ataelewa wapi? Nimekununua dukani. Duka gani? Na kakaangu ulimnunua wapi? Kwa hiyo anachukulia moja kwa moja watoto wote wananunuliwa madukani. Hujamsaidia. Umepitia shortcut ya kutojibu swali ambalo ulikuwa unatakiwa umfahamishe mtoto wako akupe majibu ya uhakika. Maswali hayo unatakiwa uyajibu kwa ufupi, usielezee kina ukaanza kumfafanulia sana, kwa ufupi sana, na ukampa mifano ambayo inamsaidia. Na katika kujibu, wataalamu wetu wanatuambia unamjibu kwa njia nne. Unachagua moja kati ya hizo. Unaweza ukamjibu kwa njia ya dini. Sawa? Njia ya dini kwamba mwanangu, ndio Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Ameniumba mimi hivi na baba yako amemuumba vile. Njia ya dini hiyo. Unaweza ukamjibu kwa njia ya kijamii. Sawa, kumuonyesha labda sijui ni paka ananyonyesha watoto wake kama yuko nyumbani au nani, naambia unaona amenyonyesha pale, na mimi hivyo hivyo hapa mimi nimebeba chakula nanyonyesha, kuna chakula hapa, baba hajabeba chakula hapa. Mnanyonya mtoto, hata wewe umenyonya, hata wewe umenyonya hapa. Umemjibu kwa njia ya kimazingira ya kijamii, lakini umempa jibu ambalo linampa kwamba kwa nini mama ana kifua kikubwa kuliko baba. Sawa. Ndevu kaambia, unaona? Unaona baba yako ana ndevu? Je, anko yako ana ndevu? Je, babu yako ana ndevu? Je, fulani ana ndevu? Hawa ni wanaume. Mwenyezi Mungu amewajalia wanaota ndevu. Wanaume wanakuwa na ndevu. Basi umeshaelewa. Hii ni njia ya kujibu maswali. Sawa? Au kamjibu kwa njia ya maumbile kama nilivyosema ya wanyama, au kwa njia ya kisayansi. Kisayansi kidogo akishakuwa kubwa unaweza kujibu kisayansi. Watoto wetu wadogo wana tabia ya kucheza pamoja, kuoga saa nyingine na kujiangalia sehemu zao za siri. Katika kipindi cha miaka hii mitatu mingapi, mtoto ndo anajigundua yeye ni nani. Kwa mtu wa kiume anapokuwa anaogeshwa naoga, anajiona kwamba kuna kitu tofauti na dadangu. Unaona? Ndio nikawa nimeomba radhi mapema, lakini ni vitu ambavyo vipo katika familia zetu. Kwa hiyo ataanza kujishikashika sehemu zake za siri. Wazazi wengi sana huwa wana chapa. Akishika tu chapa. Naacha, anashangaa kitu gani? Basi anakwenda kushikashika kichochoroni sasa. Anaangalia kwa sababu saa nyingine mzazi anaweza kuwa anawaogeza watoto wake pamoja, kitu ambacho ni makosa makubwa. Watoto wadogo wanajua, wanaanza kujua jinsia kuanzia umri huo. Kwa hiyo anajiangalia, alafu anamwangalia dada yake, anakuta bwana pale kama hakuna kitu pale tofauti kidogo.
Hii imetoka wapi? Unaona? Ile mbona imefichwa? Anaanza kujikagua yeye mwenyewe. Kipindi hichi mzazi unatakiwa makini sana. Akijishikashika usimchape, lakini tafuta njia ya kumpotezea asiendelee na hiyo tabia. Usionyeshe kwamba unajali sana. Maana kama amjishika sikio hujali, umekaa tu, amshika pua hujali, amshika sikio, amshika nywele hujali, anakuja kushika sehemu fulani, we. Unaona? Anarudi nyuma anajiuliza, pale kuna nini? Ndio usipokuwepo wewe sasa, mkono wake unaenda pale. Anajichunguza, anajichunguza, inampelekea tabia zingine sio njema. Sawa? Unampa shughuli, wewe njoo, chukua nani pale peleka kule, umeshamtoa kwenye mudi yake. Leo umesoma nini? Leo pana mwenzako unamtoa ukishamwona amefanya vile tu. Usionyeshe kwamba sehemu ile ina umuhimu tofauti na sehemu zote zingine, utampa aanze kuchunguza zaidi ile sehemu. Kwa hiyo ni sehemu ambazo mara nyingi huwa tunafanya nini? Tunazikosea. Kwa pamoja.